Mtazamaji, turudi kwake sasa Seth Olale ambaye yuko katika Mahakama Kuu akiwa anafuatilia kwa karibu kesi hiyo ya Sonko. Seth, tunafahamu kwamba kulikuwa na kesi nyingi sana ambazo zilikuwa zimejumuishwa kwa pamoja. Moja ni iwapo Ann Kananu kama naibu gavana na kama gavana kaimu ni nafasi yake ni halali, lakini vile vile Sonko alikuwa anataka kujua kama kubanduliwa kwake kulikuwa kwa halali au la.
Naam, vile vile Swale, Mahakama Kuu kupitia majaji wawili vile vile imethibitisha kwamba naibu gavana Ann Kananu ndiye aliweza kupitishwa kama kulingana na sheria kama kuwa naibu gavana, na kumbuka kwamba gavana Mike Sonko kupitia mawakili wake alikuwa amefika katika Mahakama Kuu ili kupinga uamuzi na vile vile kuidhinishwa kwa Ann Kananu kuwa naibu gavana. Mike Sonko alikuwa amesema kwamba ama alikuwa ameiambia Mahakama Kuu kwamba hakuwa amemteua vilivyo Ann Kananu kuwa naibu gavana ama naibu wake wakati huo, lakini Mahakama Kuu ilitupilia mbali swala hiyo ama ombi la Mike Sonko na kusema kwamba hakukuwa na sababu zozote kuonesha kwamba Ann Kananu hakuteuliwa kama kulingana na sheria kuwa naibu gavana. Na kumbuka vile vile koti hii imeweza kuamua kwamba njia ambayo iliyotumiwa kutimua Sonko mamlakani kupitia bunge ya kaunti ya Nairobi na vile vile bunge ya Seneti, shughuli hiyo ilifuata sheria. Kwa hivyo kulingana na wadau ama kulingana na mawakili ambao wamekuwa wakifuatilia kesi hii kwa makini, ni kwamba ni ushindi tu kwa naibu gavana ama gavana mshikilizi wa saizi Ann Kananu ambaye ameweza kupata jeki ama kupigwa jeki na Mahakama Kuu baada ya koti hii kutupilia mbali ombi zote 11 kutoka kwa Mike Sonko ambazo kumbuka kwamba Mike Sonko alikuwa ameomba mahakama kukosa kuidhinisha ama kutupilia mbali uteuzi wa Ann Kananu kuwa naibu gavana. Kwa hivyo hivi sasa tunasubiri tu majaji hao wawili waweze kurejea. Kumbuka kwamba baada ya uamuzi wa mahakama ya kutupilia mbali ombi la Mike Sonko la kutaka Ann Kananu asiweze kuidhinishwa kama gavana, mahakama imeweza kutupilia mbali ombi hizo, lakini cha muhimu ni kwamba koti itakuwa inaendelea ama majaji hao watakuwa wanarejea katika Mahakama Kuu kutoa uamuzi wapo shughuli sasa ya kumteua ama ya kumuidhinisha tu Ann Kananu kama gavana asili wa Nairobi kufuatia uamuzi wa Mahakama Kuu itaendelea. Kumbuka mawakili wa Mike Sonko, mawakili ambao walikuwa wanapinga uamuzi wa Mahakama Kuu ambao vile vile ni mawakili wa Mike Sonko walitaka shughuli hiyo ambayo wanahofia huenda ikafanyika hata kesho ya kuidhinisha ama kuapishwa kwa Ann Kananu kuwa gavana. Wanataka shughuli hiyo ikose kufanyika hadi pale watakaoelekea katika koti ama mahakama ya rufaa na kuwasilisha maswala yao ama ombi lingine la kutaka Ann Kananu asiweze tu kuidhinishwa ama kuapishwa kuwa gavana watatu wa kaunti ya Nairobi. Vile vile swali tutakuwa tuna pea watazamaji wetu taarifa punde tu zinapotoka hapa katika mahakama ya Milimani, tunaposubiri tu uamuzi wa Mahakama Kuu. Kwako Swale.